Bwana sio kinyonge, ngoma yetu tena namba 3 kwa siku nyingine tunaanzia hapa. Bidada yuko zake biza anasoma. Akiwa anasoma pa ghafla akajiona kama mbona tumbo langu silelewelewe hivi. Kuna vidonge huyu bidada amemeza kwamba bidada anahitaji kama kupungua hivi. Si unajua wazee wa diet. Au bidada vidonge hivi hapa alivyokunywa huwa anatapika vibaya mno. Kwa dakika mbili mingi alivyoingia zake chooni akatapika akatoka. Akawa anajiangalia. Akasema ngoja kwanza niende zangu kwenye kioo. Akajiangalia kwenye kioo huko akajisaminisha, akavua t-shirt kidogo hivi kuangalia tumbo lake, je, linapungua au vipi? Si unajua tena bidada wengi huwa hawapendi mambo ya vitambi siku hizi, wanaume wengi sana huwa hawazingatii hivyo vitu. So bidada akaingia tena chooni muda huo huo. Kwa upande wa nje kumchizi ambaye aitwa Brian akafika nyumbani kwao pale, akampigia simu bidada apokei. Bado akagonga sana mlango. Gongo, gongo. Adis, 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 mbona ufungulie mlango? Kuna shida gani? Kuna kosa gani ambayo mimi nimekutendea? Akamwangalia kwa juu, Adis, unataka kunifungulia mlango? Najua kama uko ndani. Kwa upande wa ndani kwa Adis ametulia tu anamwangalia mshikaji. Bidada akawa anawaza sana, yani haelewi kabisa yani. Kwa upande wa nyumbani huku mchizi ambaye aitwa Brian alirudi zake nyumbani akawa na mawazo vibaya mno, anamwaza yule bibi ambaye anataka saa hizi hataka kumpokelea simu yake, hataka kumjibu kwa kitu chochote ambacho anachokiuliza. Basi mshikaji ana mawazo yani amelala tu chumbani kwake. Muda huo huo akaitwa Brian, kuna chakula huko? Ah, bwana mimi sijisikii kula bwana, nyinyi kula mimi nitakula hata baadaye. Ah, bwana niache bwana mama, mimi niko sawa bwana. Basi upande wa huku bidada akajiona leo, akajiangalia vizuri kwenye kioo akaona kweli anaanza kubadilika. Mama yake muda huo huo akaingia, niambie binti yangu. Ah, safi mama, vipi umependeza, unajisikiaje? Najisikia fresh, mimi nahitaji kutoka saizi, kuna sehemu nitaenda, so kwa chochote kile kinachohitaji utanipigia simu. Sawa mama, na mimi mwenyewe nipo tu hapa nasoma soma, nitakuwa hapa hapa nyumbani, sina popote pa kwenda. Basi sawa, haina shida mwanangu, wewe ndo binti yangu ambaye nakupenda. Sawa mwanangu, sawa, kaa vizuri Poa, baadaye. Sawa, nitakupigia simu. Haya, basi mama yake huyo akaamua kuondoka zake. Bibi aitwa Adis akabaki tu kujiendelea kujiangalia katika kioo, maana kuna vidonge vyake huwa anatumia. Na leo hii hapa akaingia YouTube pale, akawa anatazama namna gani kwamba ya kujiremba, anahitaji abadilishe muonekano wake kabisa, huku akiwa anakula chake msosi wake kidogo, si unajua mambo ya diet. Muda huo huo tumbo likaanza kumvuruga tena, akaingia zake chooni chap kwa haraka, akatapika akarudi, akaja tena kama kawaida kwenye kioo. Alivyojiangalia dakika mbili tumbo likachafukwa tena, akaingia chooni akatoka, akaenda kwenye chumba cha mama yake. Leo hii hapa anahitaji vizuri sana ajibadilishe sasa. Akachukua wigi pale, kwa sababu kashasoma kwa YouTube pale wamemuonyesha jinsi gani kwamba kujimake up, unajua mambo ya makeup nini, anataka ajibadilishe kabisa muonekano wake. Akachukua pale vitu vya kwenda kuvijilemba vizuri, akatoka katika chumba cha mama yake akaenda chumbani kwake. Alivyojilemba fresh, mama yake yuko sebreni pale, anashuka bibi aitwaye Adis. Mama anashangaa yani, akashikwa na butwa vibaya mno kumuona binti yake leo hii amebadilika, hajategemea kabisa kumuona katika muonekano kama hapa. Mwanangu umependeza. Nani huyo kafanya vitu vyote hivi? Umebadilika sasa hizi, nimefurahi sana kukuona katika muonekano kama hapa. Ah, nilikuwa tu naangalia angalia kwenye mitandao nikaona vizuri. Sasa basi hao wakaamua kuondoka basi. Kwa upande wa chuo huku mchizi ambaye aitwa Brian ana mawazo vibaya mno, yani anamwaza bibi ambaye aitwa Adis. Watu chuo pale wako zao busy, kila mtu yuko busy anasoma. Bibi ambaye aitwa Adis muda huo huo akaingia. Watu wote wakageuka macho katika mlango na kumwangalia. Oh my God, who is this girl? Watu wakamwangalia, wanaona bibi amebadilika vibaya mno. Brian ile naye anageuka hivi, akamwona bibi akasema Akaamua kunyanyuka moja kwa moja paka pale kumwangalia bibi. Na wale wanafiki wake wawili nao wakashangaa vibaya mno, huyu ni Adis au nani? Adis, una jana nimekuja nyumbani kwenu lakini hutaki kunifungulia mlango. Mwambia we, sina awali na wewe, so naomba unipishe nikae. Adis, Adis, hutaki kunisikiliza? Adis hata hana mpango kabisa na yule bibie mshikaji ambaye aitwa Brian. Basi bibie alivyotulia zake chini anapiga story na washikaji nini, lakini mwamba akili yake haikai sawa kabisa. Akaamua kunyanyuka moja kwa moja na kwenda kumvuta mkono bibie ambaye aitwa Adis. Akamvuta paka mbele ya darasa pale. Adis, niachie, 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 unataka nini? Adis, kwani unashindwa kunielewa? Mimi nahitaji kukueleza kitu gani ambacho unajisikia, lakini wewe hutaki kabisa kunielewa. Hauna chochote cha kuniambia mimi nikakuelewa. Hebu niache huko. Bibia aitwa Adis huyo akatoka zake ndani ya darasa pale. Bibia wawili ule pale, rafiki zao wawili ambao wanamchukia sana Adis wakatoka. Akamwambia Adis, kila siku nakwambia achana na Brian kabisa, lakini wewe bado unaendelea kumfatafata. Yaani unajiona leo umebadilika, sijui unajikuta raisi, sijui unajikuta nani hivi. Hebu Nataka kumpiga kibao akawambwa yeye. Na huku rafiki yake akataka kumtetea akapigwa na yeye chini. Wote wakashangaa wakasema, bibi akabadilika kiasi hiki. Bibi ambaye aitwa Adis akarudi zake nyumbani akawa anajifuta makeup zake ambazo alizopiga akawa ametulia. Kwa upande wa pili mchizi ambaye aitwa Brian naye ana mawazo vibaya mno, anawaza na kumbukumbu ambazo zinazomkumbusha na kipindi alivyokuwa na bibi aitwa Adis mitaa hii hapa. Akawa anafurahi na kucheka. Hizi ni kumbukumbu ambazo mshikaji zinamvuruga vibaya mno katika kichwa chake. Basi anakumbuka zile kumbukumbu moment nzuri sana. Basi akazidi tu kuwaza na kuwazua, akaamua kurudi zake nyumbani. Kwa upande wa pili yuko bibi ambaye aitwa Adis, naye anajiandaa mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kulala. Alivyojiandaa fresh pale, kavaa nguo zake za kulalia, kalala zake kwenye kitanda. Kesho yake asubuhi mchizi ambaye aitwa Brian akawa anamsubiria nje pale ya chuo. Kabla ya kuingia darasani akamwambia, Adis, please, nahitaji kuongea na wewe. Akamwambia, una chochote cha kuongea na mimi? Hamna, mimi na vitu vya maana kabisa nahitaji kukueleza. Wewe si una msichana wako ambaye yule pale kila siku alikuwa ananisumbua afu unaniacha. Yupi? Ah, unakumbuka eh? Unakumbuka ile siku ambayo mloenda kumsaidia paka kaenda kumkandakanda? Mimi nilikuwepo pale nyuma. Afu anakutongoza anakwambia anakupenda nini, wewe umetulia. Kumbe hapo bibie amepata na ghadhabu kulingana na ile situation ambayo ilimkuta siku ile mshikaji ambao alichukua bibie yule pale akaja kumkandakanda darasani. Lakini kumbe mshikaji alimwambia bibie kwamba mimi nampenda Adis, na bibie akaamua kuondoka moja kwa moja. Lakini bibie ambaye aitwaye Adis akashindwa kabisa kumuelewa, bwana mimi niache niende zangu class. Walivyoingia zao class, kipindi anasoma bibie aitwaye Adis akawa anajisikia vibaya, mara ghafla akajidondoka pale chini. Watu wote wakaja, hey, Adis, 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 amka, shida nini? Teacher, teacher, njoo. Moja kwa moja akampeleka mpaka hospitali na mama yake muda huo huo akafika pale mitaa hospitali. Akaenda kumwangalia odini pale. Mwanangu kapatwa na nini dokta? Ukimwangalia vizuri huyu dokta bwana ni yule mshikaji ambaye alikuwa na date na mama yake huyu hapa Adis. Akamwambia mwanao bwana amepata na shock. Anaonekana anywi sana maji, ali kwa wakati na mambo mengi sana yanamsumbua. Kwa hiyo anahitajika ale msosi wa kutosha na apate muda mzuri sana wa kupumzika. Kwa hiyo zingatia hivyo kwa mwanao, sawa? Chizi akaamua kutoka zake. Kwa dakika mbili sio nyingi, bibi dada ambaye anamwangalia pale mtoto wake akamwona mwanae kanyanyuka. "Hey, mwanangu afadhali umenyanyuka. Pole sana. Nini unachotaka? Hem, ngoja kwanza nifanye mpango nikupe hata maji. Sawa mwanangu eh? Mama nipo sawa. Umefika saa ngapi?" Ambia haina shida mwanangu, kuwa tu tulia. Kuja nikufanyie mpango wa kupata hata maji. Akammiminia maji pale kwenye kikombe na akamnywesha. Akamwambia vipi, unaendeleaje? Utakaa sawa tu mwanangu, si wasiwasi, sio na wasiwasi. Basi bidada yule pale ambaye aitwa mama yake na Adis akatoka nje kuongea na yule dokta. Akamwambia haina shida mwanangu, mbona anaendelea maendeleo mazuri. Sawa naelewa, lakini kwamba si unajua mtoto wangu mwenyewe ndio huyo huyo. Basi kwa upande wa ndani mwamba ambaye aitwa Brian akaja moja kwa moja kuja kumtembelea bibi ambaye aitwa Adis leo hii hapa. Akawa anamsomea pale vitabu huku bibi yuko busy. So akamwambia, umeamka? Basi umefuata nini hapa? Akamwambia mimi unajua nakupenda wewe. Sasa Chizi akadondoka pale swaga akakubaliwa fresh. Kwa upande wa nyumbani huku bibi pale aitwa Adis yuko na mama yake amesharudi kashakaa fresh. Wanapiga story sasa na mama yake pale. Anambia mama, na kitu nahitaji nikukueleze. Mama, nahitaji nikueleze kitu. Nimepata boyfriend. Umepata boyfriend? Yeah, nimepata boyfriend mama, naomba usinikatalie bwana. Nahitaji niwe na boyfriend. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Umeniambia umepata boyfriend? Hiyo mama bwana, usinikatalie basi kuwa naye. Nimempenda. Sawa mama, naomba nikubalie. Mama yake akawa busy ametulia hivi anawaza. Anamwambia, we mtoto hii umeshaanza. Sawa, sawa mama bwana, nikubalie basi mama. Na kufikiria sawa, nimekubali uwe na boyfriend. Sawa mama, nashukuru na kupromise hakitotokea kitu chochote kibaya. Sawa, ni promise mapema. Uniambie hakuna chochote kibaya ambacho kitachotokea baina yenu. Sawa? Nahitaji muwe vizuri na nimefurahi sana hilo jambo kwamba umeshapata boyfriend saizi na muonekano wako mwenyewe ulivyo, umependeza mpenzi mtoto wangu. Basi mama akawa anazidi kumsisitiza mtoto wake kwamba anajua madhara ya mtu kuwa na boyfriend, kuna mambo mengi sana ya kushauriana na ya kushawishiana. Kwa hiyo awe makini sana na huyo boyfriend wake. So usisahau kusubscribe hapa, kulike na comment tupate next mapema.